Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Naam, mtazamaji wa Drama TZ, bwana, hii hapa ni update ambayo imetufikia sasa hivi, nikaona bora nikuletee moja kwa moja ili usimisi. Cha msingi zaidi ni kusubscribe ili usiwe unapitwa na update kama hizi. So kitu ambacho kimetokea ni kwamba kama tunavyofahamu kwamba moja kati ya mameneja wa Diamond Platnumz, hapa namzungumzia BABUTALE, alipata bahati ya kugombea kupitia Chama cha Mapinduzi kule Morogoro na akapita katika nafasi ya ubunge. So kitu ambacho kimetokea siku hii ya leo ni kwamba lisali moja lililopita ni live kutoka Dodoma, ikiwa ni siku ya tarehe 10 Novemba mwaka 2020, matokeo baada ya kutoka na kila kitu kupita, ni siku ambayo wabunge wanaapishwa. Kwa hiyo kilichotokea sasa hivi ni kwamba BABUTALE ameshaapishwa, kwa hiyo ni officially ni mbunge wa kule Morogoro akiwa ametinga suti ya kijivu. BABUTALE kama unavyomuona alikuwa anapokea kiapo pale bungeni Dodoma. Sasa kutokana na hilo basi, mmoja kati ya watu ambao wako karibu na BABUTALE, namzungumzia Diamond Platnumz, ni kwamba amepitia ukurasa wake wa Instagram na kuposti maneno mazito na kuna mambo makubwa atafanya kwa ajili ya kumsapoti na kumpongeza BABUTALE. So kitu kilichotokea ni kwamba toka mwanzo Diamond ameandika hivi: toka mwanzo nasema sina mashaka na wewe kama uliweza kutuongoza vijana wengi kwenye sanaa na shughuli mbalimbali mpaka leo tumefika hapa, basi najua Morogoro Kusini Mashariki iko katika mikono salama. Akamtagi pale BABUTALE. Na kiukweli ukiangalia ni kwamba BABUTALE amesaidia watu wengi sana, lakini pia vile vile ukiachana na hilo, watu wengi sana wameonyesha support na kuja kucomment katika posti hiyo ambayo ameiposti Diamond Platnumz kwa ajili ya kushow love kwa BABUTALE. Huyu hapa ni Shilole ameandika kwamba jamani, Mungu amjalie zaidi, bila kumsahau official Zuchu akaweka pale bendera ya Tanzania kisha akaweka alama ya moto. Ni watu wengi sana kwa kweli wamempongeza. Ukiwa kama mdau, hebu dondosha maoni yako katika comment section. Unazungumziaje uwezo wa BABUTALE katika kuongoza wasanii kwa muda mrefu mpaka sasa hivi, na sasa hivi amekuwa kiongozi wa serikali, yani ni mbunge wa kule Morogoro. Dondosha maoni yako katika comment section, usisahau kusubscribe, kulike na kushare kwa ajili ya update zaidi.